Kwa jina naitwa William Mamsi Bombo. Mimi ninashukuru rais wangu kwa kuwaona watoto yatima.
Elizabeth Baha. Mimi ni mwananchi wa Khadai Juu. Mimi nashukuru Mama Samia ametuangalia kwa jicho la kiume, na tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana aje wilaya Mbulu. Mama mwambe, tupeleka salamu zetu kwa mama, mwambie tunakushukuru mama. Sisi sasa hivi tunafurahi, watoto wetu wanapaa kulala. Watoto wamehangaika sana ya kutosha. Pia namshukuru sana mwalimu mkuu aliyestaafu ambaye anaitwa Anna Mayot, ndio aliyetuwezesha kwamba hii kitu ifanikiwe, na bunge wetu Isai, Baba Isai bunge ndio aliyesababisha, aliyetuwezesha na kila kitu, na mwalimu Mayot ndio tulianzisha na bunge ndio aliyefagilia barabara. Mwambie mama asante, tunashukuru, karibu Mbulu.
Majina naitwa Daniel Nicodemus, ni mwalimu wa shule ya Mbulu Winners. Nashukuru kwa ujio wa Mwenge kwa sababu umeleta mafanikio makubwa sana katika nchi yetu. Lakini pia tunamshukuru ndugu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuletea huduma hii njema katika jamii ambayo inawasaidia watoto wetu ambao wana hali ambayo si nzuri. Lakini pia ninapenda kumwomba Rais kwamba hii bweni limejengwa kwa ajili ya watoto wa kike. Kuna watoto wengine wa kiume ambao wana mahitaji. Kwa hiyo tunaomba serikali pia iangalie fursa nyingine kwa ajili ya watoto wa kiume ambao wana mahitaji hayo maalum.
Mimi kwa jina naitwa Anthony Edward, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mahada, kata ya Ndagikoti. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu kutuletea maendeleo kwa njia hii ya kutujengea nyumba ya watoto wenye mahitaji maalum, kwani hao watoto walikuwa wanakaa katika mazingira magumu, na kwa kweli watoto wenye mahitaji maalum ni sawa na watoto wengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutuletea hela za kujenga jengo hili.
Mwenge wa Uhuru oye! Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru katika miradi itakayozindua tumepata fedha nyingi kutoka serikalini kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa upendo, upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa tunayofanya na huduma nyingi anayotoa Mbulu. Mama Samia ametuheshimisha mambo mengi sana. Mama Samia oye! Kuonyesha dhahiri hilo, Wanambulu waliwaambia viongozi wao leo siku ya mbio za Mwenge kitaifa katika halmashauri ya mji wa Mbulu na wilaya yote ya Mbulu, tunamvaa katika miili yetu tukitangaza kazi kubwa aliyofanya.
Lakini pia ujenzi wa bweni hili ambalo kwa mapenzi makubwa sana wameamua kuliita Dr. Samia Suluhu Hassan Block. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tumekagua na kuona namna ambavyo wametekeleza mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea taarifa, tumezunguka kwenye miundombinu yenyewe, tumeona, lakini pia tumepitia na nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna ambavyo taratibu zilifuatwa katika utekelezaji wa mradi huu. Na ni mradi ambao kwa kweli unaleta faraja kwa vijana hawa, kwa sababu pia ni mradi ambao bweni hili litakwenda kuhudumia watu wenye mahitaji maalum. Wanapata makazi yenye heshima, lakini makazi mazuri. Na Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa milioni 124. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kukagua yale mengine tumezungumza ndani kiongozi, lakini kwa ujumla wake Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi ili zile kazi chache ambazo zimebakia za kuweka vitanda vile rafiki kwa ajili ya vijana wetu ziweze kumalizika na bweni liendelee kutumika kwa kikamilifu kabisa kama ambavyo imekusudiwa. Lakini pia miundombinu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walimu pamoja na wahudumu wote wanaohudumia watoto hawa itunzwe vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Uwezo wake ni kuhudumia watoto 80 na tunaambiwa wenye mahitaji maalum kwa sasa ni 45. Kwa zipo nafasi zaidi 35, kwamba endapo tutapata watoto wenye mahitaji maalum wengine, uhakika wa kupata makazi na malazi mazuri utakuwepo, kwa sababu kuna nafasi 35 ambazo bado zitakuwa ziko wazi. Mwenge wa Uhuru oye! Tuko tayari kuweka jiwe la msingi.